Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ni mimi ndugu yenu Jamaluddin Uthman, imam na khatib katika msikiti wa Jamia jijini Nairobi. Kwa rehma za Allah, leo Mwenyezi Mungu ameniwezesha nimetoka Jamia Nairobi na msikiti wa kwanza nimekuja ni Jamia Bunyenzi. Namshukuru Sheikh Said Baba Idi, sio? Mwenyezi Mungu amjaze kheri, na nafurahi kwamba nimekuja kwa jamia nyingine. Kando na hayo, kabla sijamshukuru mwanadamu, acha nimshukuru Allah kwa neema ya Uislamu. Na namshukuru kwa Allah kwa sababu ya neema ya Uislamu. Leo Allah ametuleta pamoja, japokuwa tumetoka nchi mbali, sehemu mbali, lugha tofauti au rangi tofauti, lakini Allah amejalia Uislamu na undugu wa Uislamu umetuleta pamoja. Namshukuru Allah kwa neema hii. Na kwa ajili ya Uislamu leo nimekaribishwa katika nchi hii na ndugu zangu Waislamu. Kadhalika, baada ya kumshukuru Allah, nishukuru serikali ya Burundi kwa ukarimu wao, kwa sababu kama wangenifukuza airport singeweza kuingia. Kadhalika nisimsahau kumshukuru Sheikh Salum ambaye ni mufti, aliniandikia barua rasmi ya uwalishi na kupitia barua yake nikaweza kuja. Namwomba Allah ambarikie pamoja na ofisi yake. Bila kumsahau naib mufti Sheikh Umar ambaye alikuwa na sisi leo yote, na kwa sababu ya majukumu tumempa ruhusa, na yeye pia Allah amjaze kila la khairi. Bila kumsahau Sheikh Ibrahim Juma ambaye ni imam wa imam, namuita imamul aimma, ni viongozi wa maimamu ambaye amekuja, japokuwa yeye ni mtu ambaye ni mtu wa Qur'ani na ametushinda kwa elimu, lakini ameamua kuja kumsikiza mgeni, naye Allah amjaze khairi. Bila kumsahau mwenyeji wangu Sheikh Zubair, Allah subhanahu wa ta'ala amjaze kila la khairi na azidi kumtumia katika khairi na amtakabalie. Bila kumsahau ndugu yetu Mzee Amri ambaye alitualika na pia ndo mwenyeji wetu tumeshikia kwake. Allah mpe afya katika mwili wake na Allah mbarikie katika familia yake. Bila kuwasahau Warundi ambao waliokuja, Allah wajaze khairi. Na mimi nawaambia amakuru yanyu murakomeye na wakunda kubera Allah. Sijui kama nimepata, sio? Alhamdulillah, jazakumullah khair. Na kweli nawapenda kwa ajili ya Allah, nawapenda kwa ajili ya Allah. Kwa mapenzi haya Allah tukutanishe janna pamoja. Watukufu wa Islamu, nataka nianze muhadhara yangu kwa kisa. Kisa kilichotokezea katika mji mtukufu wa Madina katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza kuwaletea nusra Waislamu walipopata mateso na dhiki na maudhia, Allah akawapangia nusra Waislamu, akawaamrisha Waislamu wahame mji wa Makka waelekee Madina. Na wale waliohama mji wa Makka kwa ajili ya dini yao wakajulikana kama Muhajirin, waliofanya hijra. Miongoni mwao walikuwa ni sahabi ajulikana kwa jina Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu wa ardah. Japokuwa alipokuwa Makka alikuwa yuaishi baina familia yake na alikuwa akiheshimika katika jamii. Alikuwa ni mtoto wa mtu maarufu, mfanyabiashara maarufu, na yeye pia akawa ni mfanyabiashara, bali yeye akawa ni katika watu wa kwanza waliosilimu radhiyallahu anhu wa ardah. Lakini maudhi alipozidi dhidi ya Waislamu na dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Zaidi ya miaka 13 wakaamrishwa wahame waelekee katika mji mtukufu wa Madina. Alipofika Madina, na mwajua hali ya balaa anapokimbia mtu kama mkimbizi, Mungu asiwajalie, lakini nyinyi wa Burundi leo mkiwa wakimbizi mtaacha kila kitu hapa. Na hii ni hisia ama ni experience masahaba walipitia, wakawa ni kana kwamba ni wakimbizi. Na mtu akiwa ni mkimbizi yuaenda kwa watu ambao wasiowajua, yuaenda kwa nchi ambayo si kwa yake, yuaenda kuishi na watu ambao si watu wake, na kila alichokuwa nacho yuacha nyuma. Kwa hivyo yakuja peke yake, ameacha kila kitu nyuma, na kule anapoelekea mbele yake hajui atakutana na nini. Hali nzito. Mimi nikitoka Kenya sikutoka kama mkimbizi, mambo yangu yako sawa, na ningekuja hivyo hivyo hapa ningekuwa na wasiwasi, lakini hapa nina wakunipokea. Hawa ambao walionipokea nimetaja majina zao, Allah wajaze kheri. Lakini wewe chukua hii picha, kama ningekuwa nakimbia Kenya naacha kila kitu, siwezi kurudi, na nimekuja Burundi sina mtu namjua hapa. Hiyo ndio ilikuwa hali ya masahaba ridwanullahi alaihim. Kwa sababu ya dharura hiyo, Abdurrahman ibn Auf alipokuja Madina, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawahimiza wenyeji wa Madina wanusuru Waislamu. Walipojitolea Waislamu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akafanya Waislamu washirikiane. Kivipi? Akamchagua mmoja ambaye aliyefanya hijra na akamchagua mwenyeji aliyekuwa Madina, akawafanya nyinyi ni mandugu mushirikiane. Na Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu akachaguliwa mwenyeji wake katika Madina, Saad ibn Rabi' al-Ansari radhiyallahu anhu arda. Saad akampokea Abdurrahman ibn Auf kama mkimbizi, ameacha kila kitu nyuma. Akamwambia Saad Abdurrahman ibn Auf, ndugu yangu, umekuja, ulikuwa biashara mkubwa, ulikuwa na mali, lakini umekuja leo hauna lolote. Lakini usiwe na hofu, mimi ni ndugu yako, japokuwa sisi si familia moja, si kabila moja, kutoka katika mji mmoja, lakini Allah ametujalia sisi ni mandugu, na Rasul amenichagua mimi na kukuchagua wewe, akatuleta sisi pamoja tushirikiane. Hasa Rasul akiambia wewe na wewe hashikamaneni, wewe na wewe shikamaneni, wewe na wewe shikamaneni. Hasa mimi na wewe, Ar-Rasul ameniambia nikushike mkono, na mimi katika wafanyabiashara wakubwa wa Madina, kama vile wewe ulivyokuwa mfanyabiashara mkubwa katika Maka. Kwa hivyo umekuja kwangu, mwanzo nataka usihisi kwamba wewe ni mgeni, kama vile mlivyonionyesha kwamba mimi si mgeni hapa. La pili, mali yangu nyingi nimeigawanya nusu, nusu nakupa wewe, nusu nabakia nao. Na umekuja Madina huna mke, mimi nina wake wawili, nawaita uangalie yule ambaye anayekupendeza nitampa talaka umuoe. Hapo Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu akamwambia Saad ibn Rabi' al-Ansari, barakallahu laka fi ahlika wa malik, dulluni ala suq. Hamna haja kugawanya mali yako nusu, hamna haja kumwacha mke wako kwa ajili yangu. Allah akubarikie mali yako, bakia nayo, na Allah akubarikie wake zako, hakuna haja ya kumpa talaka moja kwa ajili yangu ni muoe. Lakini mimi naomba jambo moja, mimi ni mzuri hodari wa kufanya biashara, nina ujuzi, nina elimu, hebu nielekeze soko, huwa mfanya biashara mambo yaenda vipi? Nielekeze soko ni wapi, na unipatie siri za biashara katika mji huu. Hapo Abdurrahman ibn Auf akashikwa mkono na Saad ibn Rabi' akamwelekeza, hivi ndio unavyofanya, bidhaa zinatoka huku na kule. Abdurrahman akamwambia, basi hapo umenisaidia, umenipatia siri ya mji na biashara namna inavyofanyika.
Hakuna haja kunipa mali yako, wewe niachie sasa mimi. Akaingia soko, akachukua huku akipeleka kule, akichukua huku, kwa ulimi mzuri, kwa uaminifu, kwa bidii. Allah akamfungulia fungulia. Abdurrahman ibn Auf alikuwa akishika kitu biashara yote anaingiza mkono wake, Mwenyezi Mungu humjalia kama dhahabu. Na sisi Allah atufungulie bali. Ikawa mkono wake Allah ametia baraka. Na hivi ndo ilivyo mwanadamu. Siku ukiamua kujitegemea, usimsubiri mwanadamu, usimsubiri ndugu yako, usisubiri urathi ambaye kila mmoja yuwapigania, ukasema hebu acha mimi mwenyewe nijitafutie, hebu acha mimi mwenyewe nijing'ang'anie, hebu acha nisiwe mzigo kwa mtu, wacha mimi mwenyewe nikule jasho langu. Siku ukiamua hivyo, basi sikiza Rasul asemaje sallallahu alaihi wasallam, man istaghna aghnahu Allah, man istaghna aghnahu Allah, man istaghna aghnahu Allah. Yule ambaye anayejitosheleza akasema mimi simngojee mtu, singojee urathi, singojee kuomba, singojee serikali, mimi wacha nijiamulie, wacha nichangamke, wacha nianze kuanzia chini, nianze kidogo kidogo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema yeyote anayefanya uamuzi huo, na yeye Allah atamshika mkono, atamtosheleza, hata mhitaji mtu. Na leo Allah akikufikisha daraja ya kwamba mahitaji yako ya msingi wasimamia wewe mwenyewe, nyumba yako kodi wajilipia mwenyewe, afya ukiwa mgonjwa wajilipia mwenyewe, mtoto akiwa mgonjwa wamlipia, ukitaka kutoka sadaka watoa, ukitaka kwenda umra wajifanyia mwenyewe. Siku ukifika hapa ni Allah amekutosheleza. Sasa wewe ukitaka kufika hapa ni wewe mwenyewe uamue kwamba mimi nitakula bidii yangu na jasho langu. Na hilo ndo alilolitaka Abdurrahman ibn Auf, na naam akafika, bali Allah akamfungulia baada ya miaka, ikawa hakuna mtu tajiri Madina kama yeye. Huyu ndo Abdurrahman ibn Auf. Hasa sijui ushangazwe na nani? Ushangazwe na bidii, ushangazwe na imani ya Saad ibn Rabi' ambaye alikuwa tayari kugawanya mali yake kwa mtu asiyemjua, kwa mtu asiyemtambua, kwa mtu ambaye ni mgeni, ni mkimbizi, lakini kwa ajili ya la ilaha illallah nitamshika mkono. Ama ushangazwe na mtu ambaye aliyepewa kila kitu, mali na dunia na mke, akasema wacha nisikusumbue, wacha nioneshe mimi nifanye vipi, najua mimi nikijitegemea Allah atanishika mkono. Ushangazwe na imani ya Abdurrahman ambaye alikuwa yuhitaji, alikuwa na imani kwamba mimi nikisimama Allah atanishika mkono. Ama ushangazwe na imani ya Saad radhiallahu anhu ambaye hakuona uzito kugawanya mali yake, bali hata kumpa talaka mke wake kwa ajili ya ndugu yake amuoe. Hapa pana swali, ni jambo gani lililopatikana baina hawa wawili mpaka Allah akalizungumzia tukio hili katika Qur'ani? Tena hii ni mfano mmoja, mifano ilikuwa ni mingi, mpaka Allah akaliangazia katika Qur'ani, akapendezwa mno na imani na undugu uliopatikana baina Muhajirin na Ansar. Allah yuwasifu, akabainisha katika Qur'ani akasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Allah amewaangazia Hali ya muhajir aliyekimbia kwake kwa ajili ya imani, ya kulinda imani yake, akaacha kwao, akaacha mali yake, akaacha kila kitu kwa ajili ya imani yake, mpaka wakawa si maskini bali wakawa ni mafakiri. Mwajua fakiri ni nani? Fakiri ni mtu ambaye hata hafikishi nusu ya mahitajio yake. Ikiwa kwa mwezi yahitaji dola 100, kwa siku, kwa mwezi hata dola 50 hafikishi, hafikisha dola 30. Huyu ndo fakir kwa istilahi ya alfuqaha. Wakawa mafakiri baada ya kuwa matajiri, na ufakiri wao ulisababishwa na hijra waliofanya. Na hijra ilifanyika kwa sababu walifukuzwa makwao. Lilfuqara alladhina ukhriju, walitolewa min diyarihim wa amwalihim, wakatolewa nje ya miji yao na majumba yao na mali yao, wakaambia biashara wacha hapa, we nenda. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah na kwa ajili ya kutafuta malipo kutoka Mwenyezi Mungu na fadla zake, na kwa ajili ya kumnusuru Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wayansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Ar-Rasul asema, Allah asema hawa ni wa kweli katika imani yao. Kuna wengi wanadai kwamba ni waumini, lakini kumbe ni waongo. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya, yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum liliman. Kuna watu wajao wadai kwamba wao ni Waislamu na nini, kwamba sisi tumekuwa Waislamu, tumewaunga mkono Waislamu wenzetu. Allah asema wengine si wa kweli, lakini Allah asema juu ya masahaba muhajirin, ulaika humus sadiqun, hawa walikuwa ni wa kweli katika imani yao. Allah tujalie tuwe wa kweli katika imani zetu. Kisha Allah awaangazia masahaba waliowapokea, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbun, wanawapenda man hajara ilayhim, waliofanya hijra wakawajia wao. Hawakuwafanyia chuki wala hawakusema hawa wamekuja kuteka mji wetu, wamekuja kuteka nchi yetu, hawa ni wakimbizi. La, waliangalia la ilaha illa Allah, wakaamini mwenye kutoa riziki ni Allah, mwenye kutoa riziki ni Allah. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Hawana nyongo wala chuki dhidi ya wageni wao, wala hawaoni kwamba ni mizigo. Hasa hii imesababishwa, uhusiano huu ulipatikana kwa sababu ya kipengele moja kupatikana, na kipengele hili lilipopatikana ndio ilikuwa sababu ya Waislamu kupata nusra. Na kama Waislamu tunataka nusra popote tulipo, bila kipengele hiki haipatikani nusra popote tutakapokuwa. Nao ni undugu katika Uislamu, undugu unaojengeka kwa msingi ya la ilaha illa Allah, undugu unaojengeka kwa msingi wa imani. Ndipo Allah akasema innamal mu'minuna ikhwa. Ndipo Rasul akasema almuslimu akhul muslim wa kunu ibadallahi ikhwana, Muislamu ni ndugu ya Muislamu, na nyinyi muwe ni mandugu, nyinyi waumini kuweni mandugu, waja wa Allah kuweni mandugu. Hasa mimi nawauliza, je, kama Muislamu wewe una sifa ya kumthamini Muislamu mwenzako? Je, kama Muislamu wewe una sifa ya kumthamini mtu kwa ajili ya la ilaha illa Allah popote alipo duniani? Je, wewe kama Muislamu una sifa ya kumpenda anayesema la ilaha illa Allah wala si kwa ajili ya maslaha ya kidunia? Je, waweza kumpenda mtu si kwa ajili ya mali wala cheo wala maslaha, Waweza, unayo tabia kumpenda mtu na kumtukuza kwa ajili ya la ilaha illa Allah? Ikiwa unayo basi ujue ya kwamba wewe wajenga Uislamu. Lakini ikiwa hauna, basi wewe ujue ni katika wale ambao wanaovunja Uislamu. Na tusitarajie nusra popote tutakapokuwa ikiwa Waislamu hatutakushikamana na tukawa na undugu wa kiimani. Sasa hapa pana swali, ni mambo gani ambayo yanachangia undugu katika Uislamu? Kwa sababu na imani sote hapa tuko tayari tuchangie katika nusra wa Uislamu, na imani hapa tuko tayari tuepukane na sababu ya kusababisha Waislamu kuzoroteka na hali yao kuwa mbaya, bali kila mmoja yutamani yeye awe sababu ya Waislamu kupata nguvu, wala si sababu ya Waislamu kudhoofika. Mimi na imani sote tuko na nia hiyo. Je, hapa tulivyokaa, sawaan mwenyenye wanaume mliokuwa hapa ama kina dada waliokuwa juu ama wanaonisikiza nyuma ya hizi mitandao au wanaoniona wanaonisikia, je, tuko tayari kuleta nusra kwa Waislamu kwa kuhuisha undugu baina yetu? Mimi niko tayari. Kuna wengine hawako tayari jamani, ama mimi ndo sioni vizuri? Kuna mikono, poleni, sioni mwangaza, sioni vizuri. Kwa hivyo alhamdulillah, kwa mara ya mwisho sawa, tazima tu, hakuna shida, ni baraka, ni shetani yakimbia. Tayib, kwa mara nyingine, je, tuko tayari kuwa sababu ya nusra kupatikana baina ya Waislamu na tuko tayari kuwapenda Waislamu wenzetu? Nani yuko tayari? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Basi kila kitu kina sababu. Jambo la kwanza ukitaka au sababu inayoleta undugu baina ya Waislamu ni watu kupendana. Allah alipowasifu Al-Ansar alitaja sifa moja walikuwa nayo katika Qur'ani, sifa ya kuwapenda waumini wenzao. Allah subhanahu wa ta'ala asema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna, wanawapenda. Sasa huwezi kusema wewe wataka Waislamu wapate nguvu, huwezi kusema wataka undugu baina ya Waislamu upatikane ikiwa huwapendi Waislamu wenzako. Bali katika sifa ambayo watakana uwe mbali nayo ni kuwachukia waumini. Na ikiwa una sifa ya kuwachukia waumini, basi ujue kwamba hii si sifa ya waumini. Allah subhanahu wa ta'ala asema, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Ya Allah, mimi nakuomba usinijalie niwe na sifa ya kuweka chuki na nyongo dhidi ya waumini. Hasa kila unapohisi nafsi yako inakuwa nzito, kuna Mwislamu fulani humpendi, kuna mtu, we muombe Allah kwa hii dua, Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Alafu nimalizie kwa nukta hii ya kupendana. Kupendana baina ya Waislamu si khiari, ni lazima kwa kila anayetaka kuingia janna. Usione ya kwamba kupendana baina ya Waislamu ni kitu cha kama sunna ama ni kitu ambacho ni kizuri. La, ni jambo la lazima. Wallahi ni jambo la lazima kwa kila anayetaka kuingia janna. Ikiwa hutaki kuingia janna mengine, lakini ikiwa unataka kuingia janna ni lazima sifa hii ya kuwapenda Waislamu wenzako uwe nayo. Allah subhanahu wa ta'ala tueleza, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza, Kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tadkhuluna aljanna, hamutaingia janna, hatta tu'minu, mpaka muwe waumini, wala tu'minu hatta tahabu, na hamwezi kuwa waumini mpaka mupendane. Hasa hapa pana swali kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa yule anayetaka kuingia janna sharti awe ni nani? Mu'min. Na kwa kila anayetaka kuwa mu'min sharti apende waumini wenzake. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo huwezi kusema wataka janna ya Allah na wewe si mu'min, na huwezi kusema wataka kuwa mu'min kama hupendi waumini wenzake. Kwa hivyo kupendana kwa waumini, na wauliza ndugu zangu Warundi, kupendana baina Waislamu na waumini ni sharti ya kuingia janna ama si sharti? Ni sharti. Ar-Rasul amezifungamanisha hivi, hawezi kuachanisha. Janna na imani zimefungamana, imani na kupendana baina waumini imefungamana. Kwa hivyo Muislamu mwenzako awe na upungufu aina yoyote, angalia Uislamu, akukosee namna gani, kama waweza kumsamehe msamehe, lakini hata mtakosana mtu namna gani, msivunje undugu baina ya Waislamu. Nafikiri imefahamika. Jambo la pili ambalo lazima lipatikane ikiwa twataka undugu upatikane baina ya waumini, kando na kupendana na kuepukana na chuki, sifa ya pili lazima ipatikane ili undugu kupatikana ni sifa ya rahma. Ni sifa ya rahma. Rahma ni huruma, kuhurumiana. Hatuwezi kusema undugu utapatikana kama hatuhurumiani. Na sifa ya kuhurumiana ni sifa ya msingi katika uhusiano aina yoyote. Katika uhusiano aina yoyote, ikiwa hakuna huruma baina hiyo uhusiano, ama huruma haipatikani katika hiyo uhusiano, uhusiano huo utavunjika. Tawapa mfano, uhusiano ulioko baina mume na mke, uhusiano mzuri ili upatikane, rahma lazima ipatikane. Ikiwa hakuna huruma baina mume na mke, mume hamhurumii mke wake na mke hamhurumii mume wake, ndoa hiyo hawatakaa kwa raha na mwisho huenda ikavunjika. Ni sharti kwa uhusiano aina yoyote hapa duniani, ili uhusiano wako baina wewe na mtu yoyote, huruma ipatikane katikati yenu. Allah alipoangazia juu ya ndoa asema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kama wewe hauna huruma na mke wako, ama wewe mwanamke hauna huruma na mume wako, wallahi hiyo ndoa haukai kwa raha. Si maneno yangu, maneno ya Allah jalla jalaluhu. Uhusiano uliokuwa naye mtu yote hapa duniani, wataka uhusiano udumu, mhurumie. Bali si uhusiano wa ndoa, bali uhusiano ya wewe na mtoto wako. Allah subhanahu wa ta'ala tufundisha namna kuombea wazazi wetu, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani. Hasa siku ukisimama na ndugu yako, kwa hakika haujasimama naye zaidi kuliko wewe vile ulivyosimama na nafsi yako. Na ukiwa Mwenyezi Mungu amekupa uwezo ukamnusuru mwenzako na ukamwokoa na ukamsaidia, usione kwamba umemfaa yeye, bali wallahi umejifaa wewe mwenyewe, kwa sababu yeye amepata msaada wako, lakini wewe umepata msaada wa nani? Na kati yako na yeye nani aliyefaidika zaidi? Nauliza, kati ya yule uliyemsaidia akapata msaada wako na wewe baada ya kumsaidia umepata nusra ya Allah, baina nyinyi wawili, wewe na yeye, mimi na yeye, nani aliyefaidika zaidi? Mimi. Kwa hivyo maisha yako Maisha yako ukisimama na mtu ukausije ukaona kwamba umemsaidia, wallahi umejisaidia mwenyewe zaidi. Ndipo ulama wakasema sababu ya kuleta undugu ni watu kunusuriana na kila mmoja kusimama na mwenzake. Jambo la tano yenye kujenga undugu baina ya Waislamu ni watu kutodharauliana. Dharau ikipatikana na mtu kuwa na kibri na kumdharau mwenzake, utavunja undugu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, al-muslim akhul muslim la yakhunuhu wala yakdhibuhu wala yakhdhuluhu kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun irduhu wa maluhu wa damuhu at-taqwa hahuna at-taqwa hahuna bihasbi imri'in min ash-sharr an yahtaqira akhahu al-muslim. Mahal shahid ni nukta ya mwisho, bihasbi imri'in min ash-sharr an yahtaqira akhahu al-muslim, yatosheleza ni shari tosha kwamba wamdharau mwenzako. Katika hadithi nyingine asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bihasbi imri'in min ash-sharr an yahtaqira akhahu al-muslim kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Ulama wakasema ihtiqar, kudharauliana ama mtu kumdharau mwenzake yavunja undugu. Ndio maana Mtume alipotaja baada undugu baina Uislamu akataja mambo yanayovunja undugu, akasema almuslimu akhul muslim, Mwislamu ni ndugu ya Mwislamu mwenzake. Katika mambo akataja la yahtaqiruhu, hamdharau ndugu yake. Ar-Rasul kutaja mambo ya kumdharau ni kwa sababu kudharauliana yavunja undugu. Na wacha niwaeleze, mwanadamu yoyote unapomkosea, makosa huwa ni tofauti tofauti, lakini kuna kosa moja wanadamu wote wamekubaliana, ukimfanyia mtu, mtu haiko tayari kukubali, nao ni kumuonesha madharau. Mtu kumuonyesha madharau hakubali. Hasa ulama wakasema usiwahi kumdharau ndugu yako Muislamu na kumuonesha kwamba wewe uko chini na mimi niko juu, wewe ni duni na mimi niko juu. Hiyo yavunja undugu. Niwape faida, niwape faida. Ulama wametaja sababu saba ya mtu kumdharau mwenzake. Kwa sababu ya hizi neema saba, amepewa moja, ajiona yeye yuko juu ya wenzake. Hizi neema saba asiokaa akamshukuru Mwenyezi Mungu, bali imempelekea kujiona kwamba mimi niko juu ya watu. Neema saba hizi ulama wametaja, Al-Imam Ghazali, Ibn Qudama, Ibn al-Jawzi, wote wametaja. Neema ya kwanza ni elimu, kwa sababu Allah amekupa elimu, wamdharau ambaye hana elimu. Neema ya pili ni amal, Mwenyezi Mungu amekusalishia amali ya khairi, waswali, wafunga, wafanya khairi, imekuwa sababu ya kuwadharau wengine, kwa sababu huyu haswali, huyu yuko nje, huyu haje safu ya kwanza. Kwa sababu Allah amekupatia amali njema, usiokaa ukamshukuru, bali imekufanya shetani amekuonesha kwamba uko juu ya watu. Nani amekwambia yako imekubalika? Haujui. Sababu nyingine ulama wametaja yenye kupelekea watu kudharau wenzao ni neema ya mali. Mtu amepewa mali, adharau yule ambaye hana mali. Sababu ya nne ulama wametaja ni neema ya nguvu. Mtu amepewa nguvu katika mwili, akitembea, sisi Mombasa tunasema kifua kama dushi, akitembea kifua kiko mbele, kwa sababu ya nguvu aliyopewa. Neema ya tano ambayo inakuwa sababu ya watu kudharauliana, na hii iko hasa baina na wanawake, ni'matul jamal, kwa sababu ya urembo na uzuri Allah alimpatia. Bali wanawake wengine, mmoja kisa cha kustajabisha, mwanamke kwa sababu ajua ana sura nzuri na yupendwa na watu wengi na wanamtamani, mume wake amemsumbua, wametofautiana na mume wake kidogo, ambaye ah, wewe bwana usinisumbue, nipe talaka yangu, kuna wengi wanitaka. Nini kilichomfanya yeye kumzungumzisha mume wake kwa ajili ya hiyo? Ni neema ya uzuri na urembo. Ni ngapi hizo? Alilm walamal walmal walquwa waljamal. Neema nyingine ambayo inapelekea watu kudharauliana ni neematu kathratul atba'. Mtu madamu ana wafuasi wengi ama ana influence ama watu wanamsikiza akizungumza, akiambia watu nendeni left, watu wanaenda, nendeni right. Maadamu ana watu wanamsikiza, inampelekea yeye kudharau watu, akajiona yuko juu ya watu. Na neema ya saba ya mwisho, kwa sababu ya familia yake na jina na kabila aliyokuwa nalo. Mi mtoto wa fulani, mi ni kabila fulani. Bidii hakufanyia, ni wazee wake wamefanya bidii, lakini kwa sababu yeye ametoka kutoka boma fulani ama nyumba fulani, azungumza na watu na kuwadharau watu. An-nasab. Kwa hivyo ulama wakasema, ukitaka undugu upatikane, basi lazima tusidharauliane. Jambo lingine, undugu kupatikana si kwa jina peke yake, basi pia tusiwe ni wenye kudhuriana. Usimdhuru mwenzako. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametukataza tusileteane madhara, usimdhuru ndugu yako. Bali akatoa mifano njia mbili ambao watu wanaofanyiana madhara na inapelekea undugu kuvunjika. Mfano mmoja ni mfano wa biashara, mfano wa pili ametaja mfano wa ndoa. Ama biashara, sema Rasul sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari na Muslim, hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhu, la yabi'i ar-rajul ala bi'i akhihi wa la yakhtub ala khitbati akhihi illa an ya'dhana lahu. Ndugu asiende kufanya biashara, katika hali ya kufanya biashara akamuibia ndugu yake customers wake, wateja wake. Hasa fulani ashakuwa ni mwenye kuzungumza, ataka kununua mathalan, nimependa Buyenzi, nikamuuliza Sheikh Zubair, kuna ardhi gani? Ananiambia kuna ardhi hapa na ardhi hapa na ardhi hapa. Nikaenda sehemu moja ardhi nikapenda, wenye ardhi wale wengine wakapata habari, wakaja kwangu, mimi nafanya biashara, ambia usinunue kwake, njoo nunua kwangu, mimi nitakupatia kwa bei fulani. Ar-Rasul ametukataza, yavunja undugu. Bali kando na kuvunja undugu, hasara nyingine inayopatikana ni kwamba hawa ambao watakaokuja baadaye kuniuzia na wakanifanya nisununue kwa huyu, labda mimi mwenyewe nikatae, niseme sitaki, nikaenda kutafuta kwingine, wakasikia kwamba wale hawakuelewana, sasa wakija kwangu hakuna shida, lakini bado anazungumza na huyu, tuko katika hali ya maelewano, ukaja ukaingilia kati ukaniambia mimi nitakupatia kwa bei fulani, achana naye yule, nikanunua kwako. Allah hakubariki katika hiyo biashara na hakubariki katika hiyo pesa, na juu yake yavunja undugu. Mfano wa pili Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametoa ni katika ndoa. Fulani amepeleka posa mahali, amepeleka katika boma fulani, na mimi namtaka yule msichana, nilikuwa nasubiri pesa sijafikisha, lakini amenitangulia. Ar-Rasul asema usiende, ngoja ukisikia amerudishwa ama binti amekataa, ndo upeleke posa. Lakini uende ukamtafute msichana kwa FaceTime ama WhatsApp ama Snapchat, ukamwambia na jamii, usikubali, usikubali, mimi ndo naja. Ar-Rasul asema la, usifanye hivyo. Na siku ukiamua kumuoa huyo msichana ukamuibia mwenzako, na ili hali msichana yeye mwenyewe hajasema la, wala familia yake haijasema la, bado hajapewa jawabu, wewe ukasema acha mimi niende haraka, ukaingilia kati katika process ya hawa wawili kabla huyu hajasema no ama hajaambiwa no na familia, ukaenda ukaamua kuoa wewe, ukaingilia kati eti kwa sababu msichana ni mrembo ama ni msichana mwenye dini, hata wewe ni sababu gani, ukaamua kuiba, kumuibia mtu mke aliyemtaka kabla hajaamuliwa kuambiwa no, hajaambiwa la. Ujue kwamba ndoa hiyo hata ukimuoa huyo mwanamke Mwenyezi Mungu hakubariki, na usitarajie kheri katika ndoa hiyo, na juu yake utavunja undugu. Kwa hivyo undugu kupatikana ni kwamba tusidhuruyane, nisikudhuru na wewe usinidhuru, itasababisha undugu kufanya nini? Kudumu. Sababu ya mwisho kwa sababu ya wakati nitakayotaja, sababu ya mwisho nitakayotaja kwa sababu ya wakati, lakini kabla sijataja sababu ya mwisho, nani atanieleza hizo sababu nilizozitaja yenye Kudumisha undugu. Nani yuko tayari kuniambia? Sheikh, wewe ulikuwa unaandika. Njoo hapa. Siogope. Naam, tafadhali. Niangalie mimi ili usipate jawabu. Nieleze, jaribu.
الأول المحبة
Almahabba
والرحمة.
warahma. Usiogope. Hata kwa Kiswahili pia.
المحبة والرحمة.
Naam. Si lazima utaje kwa mpangilio niliosema.
لا صح،
Sa mahabba, rahma,
لا صح.
haqul muslim ala almuslim ngapi?
اي حق المسلم.
Come here. Naam. Haqul muslim kuchunga haki ya Waislamu ambazo ni sita, sio? Kisha kufanya nini?
Nazijua haki za Muislamu juu ya Muislamu.
ستة.
Naam.
اي أعرفها.
Naam.
السلام،
Salam.
وإذا عطس شمت
Naam.
Da'wa.
وإجابة الدعوة،
Usimwambie Sheikh.
Mashaallah.
إجابة الدعوة،
Naam, nitajie moja extra.
وإذا مرض
Idha marid. Okay. Nyingine nimesema Muislamu lazima ufanye nini?
تعين.
Naam, tuinu. Napenda kwamba wazungumza lugha ya Kiarabu. Talib ilm.
بصراحة
Inshallah. Amejaribu, Mwenyezi Mungu amjaze khair, ametaja karibu zote. Sheikh Hassan yuko
Sheikh Hassan yule pale.
zawadi moja nipatie. Baqal idi. Karibu Sheikh. Huyu aonekana ni mwanafunzi wa ilmu. Na zawadi yako. Allah yahfadhukum. Nafurahi nikiona mtu yuandika, ndio maana nimemchagua yeye. Na hii ni ishara mwanafunzi. Hii $100 yako.
الله يبارك فيك، الله يبارك فيك.
Jazakallah khair. $100 si mimi nimetoa. $100 si kitu jamani, kitu kidogo. Allah mjaze khair.
Yaani wote mnataka kujibu sasa eh? Cheza wewe.
Jazakallah khair. Kwa hivyo jambo la mwisho, kwa sababu ya wakati, jambo la mwisho yenye kuleta undugu ni kuwapokea ndugu zako kwa uso wa furaha unapokutana nao. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, usidharau khairi unayoyafanya, hata kama utampokea ndugu yako kwa uso wa bashasha na furaha. Hasa mimi nilipokuja nimepokewa na uso wa bashasha na furaha. Hii kuanzia airport watu wananipokea kwa furaha, na hii yanifanya nipende nchi zaidi na nipende watu. Kwa sababu gani? Hata ukiwa mgeni umekaribishwa na mtu katika nyumba yake akakupokea vizuri mlangoni kwa uso wa bishara, kwa uso wa bashasha na furaha, ya kuonesha huyu mtu amenifungulia moyo wake kabla hajanifungulia mlango wake, sivyo? Ni katika haki ya Uislamu. Ulama wasema ukimwona ndugu yako, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbona mcheki jamani? Si mimi nacheka na nyinyi. Ahsan. Kwa hivyo haya ndo mambo ambayo yatakayejenga undugu na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikie. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Na namaliza kwa maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, innamal mu'minuna ikhwa. Na namaliza kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kunu ibadallahi ikhwana, enyi waja wa Allah kweni mandugu. Mtume Muhammad aambia waja wa Allah kweni mandugu. Tuko tayari kwa mandugu?
Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Poleni, nimechukua muda mrefu zaidi nilivyo.